Eyo, mambo vipi wenyetu wa Fetty Media? Ni siku nyingine hii nzuri kabisa mubashara tunakutana hapa Fetty Media kwa ajili ya kuendelea kubadilishana habari kemkem kutoka huku na kule. Basi moja kwa moja unakwenda kuzipata, unakwenda kuyapata hayo yote kupitia channel kupendwa kabisa ya Fetty Media. Kuna mengi makubwa ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo, so make sure tunakuwa pamoja mpaka tamati kuendelea kusongesha gurudumu hili la habari. Ehe, gurudumu hili la habari kwa sababu sitaki kuzungumza mengi sana ni kuchoshe, lakini wacha nikwambie kwamba Fetty Media tuko kwa ajili yako siku zote, tunapambana kuna kule, iwe jua iwe mvua, kwa ajili tu kuhakikisha tunakuletea habari iliyonyooka, habari ambayo ukipata kuhabarika mwenyewe unasema yes, ehe, kweli nimepata habari, lakini sio unakutana na habari zingine unajuta kabisa hata kwa nini ilifungua hii habari. So you will never regret about that, kwa sababu tunahakikisha kila kitu kinakuwa on set, kinakuwa kiko straight, kimenyoka bila kona kona. Lakini nikwambie pia tuna habari za michezo, burudani, mikasa na vitu vingine kadha wa kadha, vyote utakwenda kuvipata hapa Fetty Media, kwa sababu Fetty Media better for life kila siku. Na humu ndani siko peke yangu, niko na ndugu yangu mwenyewe atakwenda kujitambulisha ni nani, then tutarudi katika ile big news ambayo tumekusokezeeni kwa siku hii ya leo.
Okay, mimi naitwa J R Astin Ndunga, ni mwana habari mbalimbali ambaye tunahusiana na masuala ya michezo, burudani, pia na mikasa. Kama mtu na mkasa wako usisite kutucheki, utakuwa umetisha sana. Yeah.
Alright, bana Njia Asti, ndugu yangu, unaonaje ile game la Bongo ukilinganisha utokaji wa kipindi hicho kina Aslay Dogo Aslay, si kina nani nani wajitafuta na utokaji wa vijana kwa sasa hivi, unadhani kuna utofauti wote au ndo watu wanapita mule mule?
Kuna utofauti. Unajua wasanii wa zamani au ukizungumzia wa kipindi cha nyuma, kipindi anatoka, wametoka kipindi game halina pesa nyingi sana, lakini saizi mziki umekuwa ni kazi, sio kazi tu, ni kazi yenye mafanikio. Kwa hiyo wasanii ambao wametoka kipindi hiki wamebahatika sana. Unakuta msanii kwa mfano kama Chino ni ana muda mfupi, ana mwaka mmoja na miezi kadhaa, lakini mafanikio aliyokuwa nayo hata wasanii wa zamani hawamfikii. Ushaona? Kwa hiyo game ndio tofauti ipo hapo kwamba game la sasa hivi lina pesa nyingi kuliko la zamani, afu muziki umefika mbali. Yeah.
Okay, bana ndugu yangu, kuna msanii huyu ambaye kipaji chake kilionekana kupitia mitandao ya kijamii especially TikTok pamoja na Instagram, watu wanapata kumuona huko. Ndio tukaona watu mbalimbali wameibuka wakitaka kumsupport, lakini miongoni mwa mtu ambaye aliibuka ni Babu Tale. Akaibuka na kusema kwamba huyu kijana nitamsaidia kuhusiana na music yake na ikiwezekana hata shule nimsomeshe. So ikapita muda, muda ukapita after coming in town na nini, tukamwona afanya interview katika media kubwa na mambo mengine mazuri akawa ameendelea kuhusiana na shopping hapa na pale na vitu vingine. But the time ambayo watu walikuwa wametarajia makubwa kwamba after coming in Dar es Salaam pengine akifanya makolabo na na na, lakini mwisho wa siku kulikuwa hamna kolabo yoyote ya msanii mkubwa. Mwisho wa siku tukaona kitu kama dogo amerudi kijijini. Unazungumzia swala hili la ujio wa Founder TZ Dar es Salaam then akaondokaga.
Kuondoka kwa sababu yule kwanza kabisa yule ni kijana mdogo ambaye kwa bado yupo shule. Kwa hiyo kuja kuondoka sishangai, alikuwa anaendeleza na masomo yake huko, ushaona, lakini unajua ku maintain vitu viwili kwa pamoja inakuwa ni vigumu, na yeye mwenyewe ameona. Kwa mfano kama sasa hivi shule ashafunga, ndio maana unamkuta kaachia nyimbo yake, ushaona. Kwa hiyo Dogo Founder mimi namuona ni msanii ambaye ana kipaji kikubwa na namuona mbali sana, kwa sababu wasanii wengi wanaimba lakini hajafikia stage kama hizo za Dogo Founder. Unajua Founder ametoa ile ngoma yake ile ilikuwa ni hit song. Yeah.
Okay, lakini pia tumeona this time now amepata kudrop his new song ambayo inaenda kwa jina Mfano, na ni ngoma ambayo kidogo ni nzuri, kajitahidi, lakini vivyo tumeona kwamba okay, kumbe watu ambao walikuwa wamejitokeza na kuhitaji kumsaidia, tumeona kweli walikuwa wamemsaidia, lakini sio on public. Lakini pia tunaona like ni mtoto ambaye anasoma kwenye shule nzuri kwa sasa hivi. Sasa hii ahadi ya Babu Tale imetimia au pengine ni kutokana na sababu ni mtoto ambaye anaishi kambi Nyarugusu?
Inaweza kama imetimia ama anaweza kama amepata wafadhili wengine huko, ushaona, kutokana na ashatambulika, ni jamii inamjua na anafanya makubwa, ushaona. Kwa hiyo vyote vinawezekana. Inawezekana ni Babu Tale pia, inawezekana tu kuna mtu tu labda kamuona kaguswa na kipaji chake, kwa sababu muziki unaofanya muziki unazidi kupata, afu muziki wako ukishatoboa, kwa hiyo unapata watu wengi zaidi, watu wenye roho tofauti tofauti. Kuna wengine watakusaidia, Ushaona, kuna wengine watakuponda. Kwa hiyo ndio hivyo connections zinaanzia hapo. Na ukiangalia hivi mpaka Babu Tale amemkubali, kwa hiyo kupata mameneja wengine inakuwa easy. Yeah.
Okay, na pia tunaona Babu Tale alihusika kwa namna moja au nyingine kwenye kumtoa Aslay.
Yeah, Babu Tale ni yupo pale mkubwa na wanae, kwa mkubwa na wanae. Ina maana watu wakubwa pamoja na wanae wote anamiliki, kwa wakubwa kwa wadogo, yani short. Kwa hiyo ni ana wasanii wengi, sio tu hao tu, ana wasanii wengi sana, wengi sana, wengi. Yani kuna wale Salam TMK, sio kina Moto Bendi, sio kina Mondi, sio kina nani, yani wasanii wengi sana. Yeah.
Alright. Lakini vile unadhani safari ambayo alikuwa ameanza nayo ndugu yetu Aslay toka anaenda kusema kwa mama mpaka safari ambayo ameanza nayo ndugu yetu Founder, nitatoka vipi na nitatokaje mpaka kufikia hapa kwenye mfano, unadhani je, tumuone Founder TZ pale alipo ndugu yetu sasa hivi Aslay, kwa sababu ni msanii mkubwa na anafanya mengi makubwa na ako na uwezo wa kwenda any kind of country na kufanya collab na msanii, au pengine tunaona still ako na long way to go?
Kumuona unaweza kumuona level zile, lakini unaweza kumuona pia level za zile afu za zaidi, ushaona. Sababu dogo ana kipaji, sikatai kwamba Aslay ana kipaji, Aslay ana kipaji kikubwa, lakini kila mtu na nyota yake, kila mtu na bahati yake na uandishi wake, ushaona. Unaweza kufanya mtu kitu akakifanya kwa serious lakini kisiende, lakini kuna mwingine akifanya kwa utani kikaenda. Yani maisha ndio tumetofautiana hivyo. Kila mtu ana upepo wake, ni swala la muda tu, likifika na imani dogo namuona mbali sana, sio tu kibongo bongo, ila mimi namuona kama zile level za kina tuseme kina nani wasanii wa Nigeria, kina Ruge, kina nani. Yeah.
Pia tunaona baadhi ya watu wakiwa wanajitafuta wanakuwa ni watu fulani wenye respect kwa watu ambao wamewatoa, lakini pale anapofika jina limekuwa limeshine tayari, lime glow up, everybody knows him, wanakuwa na kajeuri au kadharau fulani, kujivuna na hivi. Na kwa unavyoona ndugu yetu huyu Founder vile anavyoonekana, kichwa chake cha huruma, maskini mwenyewe, unadhani anaweza akaja kubadilika tu pap suddenly tu akabadilika akawa ni mtu tofauti baada ya kupata ile jina lenyewe? Maana tunaona safari ndio anao, lakini sometimes wakishafika wenyewe wanajua wamefika, afu kumbe ndio wanahitaji support kubwa zaidi kwenda worldwide, wanaanza kuzingua.
Sasa kuna mwingine anaweza asibadilike, kuna mwingine anaweza akabadilika. Unajua tabia ya mtu inajionyesha tu, haiwezi kujificha. Kwa hiyo utaanza kumuona pale ambapo atazidi kuchanja mbuga. Kwa hiyo kwa ushauri wangu, kila mtu ana nidhamu yake na discipline yake, na ndio maana tunatofautiana majina. Kwa hiyo unaweza kukuta dogo hawezi kubadilika ama anabadilika kutokana na sababu. Alafu sio kila mtu anabadilika labda kisa eti amepata jina ndio anabadilika. Mtu anaangalia na sababu. Ushaona, unafaidika na nini na kitu unachokifanya. So unawafaidisha watu afu unakuta zile session.
Okay.
Yeah.
Kwa lipi sasa lifanyike kwa vijana ambao wanakuwa wakiwa wanajitafuta ni watu fulani wako yani maslay sana. Nikisema slay namaanisha kono kono, yani wanakuwa yani ni wapole wastaarabu, lakini mwisho wa siku ndo wanakuja kuwaka, kupoteza dira na dharau juu.
Mimi cha kuwashauri ni kwamba wazingatie sana mikataba, yani kabla hajasaini, kwa sababu hivyo hiyo mikataba ndio mwishoni inakuja na badilisha, afu anaonekana wao ni wabaya, kumbe mikataba walioisaini inakuja inakuwa changamoto.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.